Wa Lumen TV, karibu katika kipindi cha Mila na Desturi. Leo tuko na kabila ambalo watu wengi sana hupenda kulitania. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utakuta Wasukuma wanataniwa sana, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wazee wa Kisukuma. Yeye atakwenda kutuambia Wasukuma wana taratibu gani, mila zao ni zipi, je, ukifika kwao unatakiwa uwe ujiwekeweke vipi? Twende sambamba. Jina langu naitwa Angelina Aaron, mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana mzee wetu.
Asante sana.
Ya, kwa majina mtazamaji angependa kukufahamu vizuri.
Asante sana. Kwa majina mimi ninaitwa Daudi Nyanda Chenge.
Daudi Nyanda Chenge.
Bila shaka hayo majina tu yanakuonesha kwamba ni yenyewe
Majina yanakutambulisha vizuri.
yanatoka huko kwenye kabila hilo linalotaniwa, Wasukuma washosha ng'ombe.
Wasukuma.
Washosha ng'ombe.
Washosha ng'ombe. Tukizungumzia washosha ng'ombe maana yake nini?
Washosha ng'ombe ni enzi zile sungusungu ilipoanza. Watu walikuwa naiba sana ng'ombe. Sasa sungusungu ikaanzishwa kurudisha ng'ombe, washosha ng'ombe, warudisha ng'ombe.
Hao ndo wanaitwa washosha ng'ombe. Haya, ukisikia washosha ng'ombe, Wasukuma ndo washosha ng'ombe mtazamaji. Sasa ningependa nikusalimie kidogo kwa Kisukuma. Labda mtazamaji ajue ukifika kwa Wasukuma bwana, salamu zikoje kuanzia asubuhi, mchana, jioni.
Mwadila baba, manake ni wakati wa mchana, ni kama mmeshindaje baba, mwadila baba.
Nikisema mwadela baba.
Lakini kama tunaanza ile ya asubuhi kabisa, unasema mangaruke baba.
Mwangaluke baba.
Au kwa kulainisha basi kwa wenzetu wale wa kusini wa Nyamwezi, unasema mwangaruka baba. Lakini kama ni ile ya Wasukuma wenyewe, mangaruke baba.
Mwangaluka baba. Mangaluke baba. Lakini hao kabila inawezekana wanasikizana, Wanyamwezi na Wasukuma.
Tunaelewana vizuri kabisa, tunaelewana vizuri.
Kabisa.
Wengine wanakaza, wengine wanalainisha. Wanyamwezi wao wanaongea kwa kulainisha, na sisi tunaongea
Kwa kukandamiza.
kwa kukandamiza.
Kwa mnakandamiza kweli kweli. Hapa kazi tu, kazi iendelee.
Hapa kazi tu.
Sawa kabisa.
Ndio hizo salamu. Jioni pia kuna ni kama ile ile inaendelea, madiro baba, madiro kawiza, vitu kama hivyo.
Madelo baba. Na anayetakiwa kujibu sasa, kwa mfano nikisema wadela baba, anayetakiwa kujibu anatakiwa jibu vipi?
Na yeye anarudisha hivyo hivyo, ukimwambia mwadira baba, na yeye anarudisha mwadira mayo.
Wadela, wadela baba.
Au hiyo ya asubuhi, mangaruka baba, na yeye mzee anajibu mangaruke mayo.
Kuna utaratibu wa Wasukuma, kwa mfano kwa watoto wa kike kwenye hizi salamu, unakuta labda akiwa anamsalimia mtu lazima apige magoti. Je, hii inaashiria nini kwa kabila hili la Wasukuma?
Kupiga magoti ni ishara ya kuonesha kwamba unatoa heshima.
Napiga magoti mpaka chini
Unapiga mpaka chini, acha ile
ya kushtukiza tu afu unaondoka.
ya kushtukiza tu mtu ana bendi kidogo hivi. Goti linakwenda chini.
Linagusa chini, heshima.
Hiyo ni heshima. Na tena sasa, kwa mfano ukiwakuta wazee wengi wamekaa pale, wako wengi pale, huwezi kuambia tu mwangaruka baba.
Na unaondoka vile vile.
Haiwezekani.
Unamsalimia mmoja baada ya mwingine.
Mmoja baada ya mwingine umepiga magoti, mangaruke baba.
Umepiga magoti. Kwa mfano una haraka zako.
Labda kama una haraka sana, wanaweza wakaelewa kwamba huyu ana haraka.
Ana haraka.
Kwa hiyo wewe labda binti una au kijana una haraka zako, wazee umewakuta pale, unajua hasa Usukumani kule wanapenda ile saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 4 hivyo. Kama hawana haraka unawakuta wako kwenye jikome,
Jikome, jikome ndo ni
jikome au shikome.
shikome. Shikome ndo vitu gani tena?
Shikome huwa unakokwa moto pale pale uwanjani pale. Pale unaweza kukuta wanachoma viazi, wanachoma mihogo, hajikome. Sasa wazee wale asubuhi asubuhi ile wanaota moto ile. Kwa hiyo wanakusanyika pale hajikome.
Ashikome.
Sasa wakikusanyika namna hiyo, wewe unapita zako, unapiga magoti sasa.
Unawasalimia baada ya mwingine.
Unaanza mmoja baada ya mwingine, mangaruke baba, karuka ayo, na wao wanarudisha nebaga.
Mangaloke mayo ba. Kwa maana
Wao wale wazee watakuuliza nebaga, kwa sababu wewe ni mdogo, kwa vyovyote vile utawasalimia lwimbo
Rwimbo. Sasa hapa huwa kuna utata kidogo kwenye rwimbo. Unakuta yani hii rwimbo inakuwa na maana gani? Kwani lazima mpaka uweke rwimbo ndo unakuwa unamsalimia
Lwimbo ni ile asili ya, unajua Wasukuma kuna matabaka. Kuna matabaka, kuna Basega. So unasikia wilaya ya Busega, ule Busega, kuna waliotoka huko Busega na wengine wametoka Busumabu.
Basega? Ndio. Musumavu.
Wengine wametoka Bukwimba. Sasa kuna nani mbali bangi bamiza Bisabi. Unaona? Sasa wewe utakapomsalimia mzee utamwambia baba Isega.
Hao ndo Wawasega sasa.
Basega wale ni wanaotoka Busega wale. Baba Isega. Na yeye atakuuliza ehe, unakogesha gine? Kama we babu yako nani sasa?
Senya.
Ehe, mayo mwasenya. Unaona?
Nasalimiwa kwa jina la babu yangu.
Kwa jina la babu yako wewe, kwa sababu wewe si mdogo, wewe unamsalimia kwa ukoo wake.
Ukoo wake.
Baba Isega. Na yeye anakuambia mwasenya.
Senya. Mwasenya.
Mle mhola baba, mhola.
Mwalado.
Hayo labda ya salamu.
Mtazamaji.
Lakini magoti liko chini. Na
God mpaka namaliza kusalimia
wako 10, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
ya mwingine baada ya mwingine. Sasa hapo napopiga magoti ni kwamba ninakuwa niko pale pale namsalimia huyu na nageukia kwa huyu, au ninaenda kwa huyu namsalimia, natoka naenda kupiga magoti tena,
Hapana, wewe umepiga magoti pale, ila unaenda mmoja baada ya mwingine.
mmoja baada ya mwingine.
Si upigi mbali sana kule, utawasogelea, piga magoti yako, unaanza kuwasalimia. Kwa hiyo huhamihami tena.
Sihamihami. Mtazamaji wa Lumen TV, sio kwamba tunazungumza Kiingereza hapa, ni kuweke sawa kidogo. Tunazungumza Kisukuma, tunajaribu kueleweshana salamu zao, wanasalimiana vipi, taratibu zao zikoje. Lakini ukifika kwa wazee wa Kisukuma kama alivyozungumza Mzee Chenge, inabidi wape heshima yao, na heshima zao wanavyotoa ni kwamba wanakusalimia kwa jina la ukoo wako, jina la babu yako. Sasa kuna hii kitu ambayo imejengeka kwa watu kwamba mtu anapopiga magoti kusalimia, kisha niseme ni kujishusha au kuogopa, ni kitu kama hicho. Je, kwako wewe unatafsiri vipi?
Mimi natafsiri kwamba unajua kila kabila lina utamaduni wake wa kuonesha kwamba unatoa heshima kwa wanaokuzidi umri. Kwa mfano huku kwa Wamasai una mdogo
Unainamisha kichwa,
unainamisha kichwa alafu
mkono,
unawekewa mkono na wazee. Unaona hiyo ni kuonesha kwamba huyu mzee ana baraka fulani, anaweza kukubarikia wewe. Kwetu sasa tunakotoka sisi Wasukuma ni kinyume kidogo. Kale katoto kadogo kabisa kale kanabebwa hivi ndio kanaambiwa kaku, hebu msalimie, kana kuwekea mkono.
amweke mkono kichwani,
Lakini unaona Wamasai wanavyofanya sasa wao, wewe mdogo una alafu mkubwa anaku.
unainamisha kichwa,
Na sisi kwa Wasukuma sasa iko namna hiyo kwamba wewe uliye mdogo kwa kutoa heshima yako unapiga magoti, na sio kwamba unakuwa mtumwa au sijui unajidharaulisha au una nini.
unapiga magoti. Ni taratibu tu kama makabila mengine.
Ni utaratibu wa kuonesha heshima. Kuonesha heshima. Na hata wanaume mara nyingine kwa Wasukuma wanapiga magoti.
Sasa kwa nini mtoto mdogo kwa Wasukuma ndo anakuwa na nguvu zaidi? Yaani kwamba mtoto mdogo kwa mfano kama mimi inabidi mimi ndo nimpigie magoti. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kuonesha kwamba huyu wewe wa kike kwa kawaida anaonekana kwamba huyu ni msichana, ni binti, kwa hiyo anatakiwa atoe heshima kwa kaka yake.
Hata kama ni mdogo, hata kama
Hata kama ni mdogo, angalau uoneshe heshima kwamba huyu ni mwanaume, ni kaka.
ni kaka, ni mwanaume.
Huyu ni mwanaume.
Nafikiri kwa makabila mengine iko tofauti kidogo kama ulivyozungumza.
Yeah.
Sawa. Tunapomzungumzia Msukuma, Msukuma kama Msukuma, sifa ya Msukuma ni ipi? Yaani ukimtazama huyo Msukuma sifa zao zikoje?
Sifa ya Msukuma ni kazi.
Hapa kazi tu.
We umesahau tena hiyo. Sifa ya Msukuma ni watu wa kazi wale.
Ni watu wa kazi kazi.
Ndio maana unakuta kwamba hata zamani zile, kwa mfano mtu akitaka kuoa walikuwa wanaangaliwa kwa kazi. Huyu mvulana, huyu kijana anafanya kazi kweli? Huyu msichana vipi, anafanya kazi?
Anafanya kazi,
Sio tu ile umemwona binti
wanaangalia na huko.
kazi. Huyu binti anajua kuchunga ng'ombe huyu.
Kama hujui kuchunga ng'ombe,
Kama hujui kuchunga, hujui kulima,
hapana, inabidi sifa zako zimeshuka.
tayari hapo sifa zinaanza kushuka. Lakini msichana wa kazi analima, anaweza kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo sifa ya Msukuma ni kazi.
Kwa Wasukuma ni watu wa kazi.